Mungu ametuambia tusile, tunafunga ibada inaitwa saum ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, Biblia inajua hayo maneno? Hebu mpe huyo kwanza nifundishe. Hebu nipe 283 Qurani kitambo tufunge, naona time imeisha. Wala mimi nahurumiaga Wakristo wenye niliacha huko. Na mpaka muwe Waislamu ndio tutajua haki. Viongozi wenu wao wako pale kwa sababu ya biashara. Mtu ako na gari, ako na nyumba, ako na mapesa, ako na nini, na bado anaenda kuchukua sadaka. Nani alisema sadaka inapoa mtu ana uwezo na sadaka inapoa maskini? 283 Qur'an.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu.
Hebu rudia, mmelazimishwa kufunga nini?
Saumu,
Hebu mpe. Tumelazimishwa kufunga kitu inaitwaje?
Saumu.
Wewe unajua saumu ni nini? Amelala, akifa ndio anaamuka. Ukifa uwekwe kaburini, uanze kuulizwa na malaika, amani rabuka, nani Mungu wako, nani mtume wako, hapo ndio mnaamuka. Lakini ukiwa Muislamu, si unaona watoto wa Kiislamu, si wanaenda madrasa?
Ni ukweli.
Wakristo wana madrasa ya kufundishana Biblia.
Ah.
Kuwa Muislamu bro, utakuwa Muislamu ni kutamka maneno. Ukiwa tu hapo uingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, ujiokoe na adhabu ya moto. Na Mwenyezi Mungu ameahidi. Ameahidi nini? 40 40 Qur'ani.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Na Yesu aliingia katika nyumba ya Mungu, akakuta watu wameweka meza na viti, akapindua pindua, akawaambia nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya swala, lakini nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Waliompinga Yesu wakatengeneza makanisa, wakachukua viti na meza, wakarudisha ndani, wakakalia. Unaabudu Mungu umekalia kiti na Mungu amekalia kiti chake cha enzi. Hiyo sio ibada ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaambiwa mrukuu na msujudu. Ehe. Pale unaposujudu ndio namazaje?
mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Naona? Hiyo ndio ibada. Na Waislamu wanaifanya msikitini. Wanamaliza suratul Fatiha na sura nyingine, alafu wanaenda rukuu. Subhana rabbil azim wa bihamdihi. Subhana rabbil azim wa bihamdihi. Subhana rabbil azim wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Ibada ambayo kwamba imefundishwa katika Qur'ani. Je, manabii waliotangulia walifanya ibada hii ama walifanya ibada ya kurukaruka? Wamebebana na wanawake na makrusedi. Hebu kwanza nipe 1084 Qur'ani, sura Yunus aya 84. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani? Alafu tuangalie kitabu wanachokiamini. Unajua ukiwasomea Qur'ani wanasema hiyo ni Qur'ani hatuiamini.
10:84 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Huyu ni Musa aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akatoa wana wa Israeli kule Misri. Unajua wenye walileta hii dini ya madugu zetu hii wanafuata inaitwa Ukristo, hakuna nabii hata mmoja wanamfuata. Hakuna kitabu wanakiamini. Hakuna mtume wa, yani siku ya kiyama wakiambiwa nyinyi mlifuata mtume gani? Kwa sababu si Waislamu tutakuwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mtakuwa nyuma ya mtume. Ndio tunaambia ingieni katika Uislamu muokoke na adhabu ya moto siku ya kiyama. Huyu ni Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anatuambia, na Musa akasema, enyi kaumu, enyi watu, enyi watu wangu, ehe,
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Je, Qurani inasema ukweli? Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu, wana wa Israeli waliotumwa kwao? 34:8 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 34 aya yake ni ya 8. Bismillah.
Si aya, Biblia haina aya, ina maandiko.
Haina aya kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Biblia haina aya, ina maandiko.
Inasema hivi:
Hii ni Exodus. Unajua wengi wanasomaga Kisungu. The Bible says in Exodus chapter 34. Unafikiri mtu ni mzungu? Hii dini imetoka kwa wazungu ndio wanaongea Kizungu. The Bible says, na ni Mwafrika kama mimi. Uone anatafsiri. Biblia inasema lakini kuwauliza maswali hawataki.
Musa akafanya karaka,
Sasa kwa lugha ya Kiaramaic, kwa lugha ya Kihibrania ambayo aliongea Bwana Musa ama wana wa Israeli na Yesu, Musa akafanya karaka, yani akarukuu. Huyu ni Musa aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Kisha
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Akafanyaje? Huyu ni Musa aliyetumwa kwa wana wa Israeli, anaomba Mwenyezi Mungu, kichwa kiko chini. Je, na Waisraeli aliyotumwa kwao? 7:3
Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili 7:3,
Nyakati wa pili, wenye wamezoea kizungu inaitwa Chronicles.
ambayo inasema hivi.
Nyakati wa pili 7:3, wana wa Israeli.
Nyakati wa pili aya ya umesema ni andiko ama ni aya? Andiko.
Biblia haina aya, ina maandiko. Aya ni dalili shaka iko katika Qurani. Haya ni maandiko. Hata Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Naam.
Biblia yenyewe inajua iko na maandiko, haina aya. Aya ziko katika Qurani. Nyakati wa pili 7:3.
7:3, wakatazama wana wa Israeli wote ulipokwisha ule moto, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni.
Uliposhuka ule moto. Naam. Wakafanyaje? Kina nani wanasujudu?
Wana wa Israeli wote, tena wote wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Kuja, hii ndio ibada ya kusujudu. Hii ndio ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka na ndio iko kwa maandiko. Hii ya kurukaruka, hii ya kukalia kiti kama huko kwa hoteli na meza iko mbele, hii si mpango wa Mungu. Sasa mimi nataka kupasua gharika, kama kuna maswali tuchukue. Yesu ambaye kwamba wanasema Yesu ni wao. Kwanza ukienda kwetu Central huko mlima, utafikiri Yesu alikuwa Mkikuyu. Makanisa mengi kuliko nyumba za watu. Sababu Mkikuyu asipokuuzia dawa ya mende, anakuuzia neno. 26:36 Mathayo.
26:36 Mathayo Mtakatifu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Naam.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Subiri. Yesu anawaambia ketini hapa hata niende kule nikaombe. Anaenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine anakuja na kuambia ati Yesu ni Mungu. Mwenye hakuambii Yesu ni Mungu anakuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani Mungu anamwona kama yeye ama ng'ombe ama mbuzi ama panya. Na ndio nikatangulia katika utangulizi wangu kusema Mungu ana mtoto ama Mungu ana mwana ni kumtukana Mwenyezi Mungu, ni kumfanya viumbe vyake. Yesu anawaambia keti hapa niende kule nikaombe. Anaenda kumuomba Mwenyezi Mungu amuondolee hii kifo cha msalaba kilipangwa na shetani wakiwa na Yuda na wale maadui na wale maaskari wa Kirumi. Kwa sababu shetani ndiye kontra, ndiye inaitwaje nini, anaitwaje na kizungu? Mastermind, yule mwenye kupanga. Ibilisi ndiye alikuwa anapanga Yesu awekwe msalabani, lakini Mwenyezi Mungu akamchomoa. Lakini leo ukiambia Wakristo Yesu hakusulubiwa, wanakuona wewe mwenda wazimu. Kwa sababu hao ndio wameshikilia Yesu alikufa bebe dhambi zangu. Wewe, yani wewe utafuta msichana umtongoze wewe, akubali, uende ulipe lodging wewe, umnunulie chips na kuku wewe, na watoto wako hawajakula chips, uende ukazini wewe, alafu umlipe, alafu iandikiwe Yesu. Mungu afanye hivyo. Mara mwanamke aende akazae mtoto wa skudi. Mwanamke ameenda amekutana na wanaume, hajui mimba ni ya nani, anazaa mtoto anaitwa mtoto wa skudi. Alienda skudi, hajui baba ni nani, itaandikiwa ni Yesu. Wala kuwa Muislamu ni neema. Wengi ndio tuioni kuwa Muislamu dunia hii ni neema. Afadhali ukose kila kitu lakini ufe Muislamu, wala tamutuna ila wa antum muslimun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maskini ndio atakuwa amejaa kwa Mwenyezi Mungu. Hawa watu wanaonekana hawana mpango. Hawa watu wanaonekana kama hawana mpango, hawana akili, hao ndio wana daraja na ndio wana cheo kwa Mwenyezi Mungu. Achana hawa matajiri. Wengine hata pesa yao sio ya halali. Tuache hiyo, tuache hiyo kwanza, tuache. Watasema nimeanza kuvuka mipaka. Tuache hiyo kwanza. Sasa Yesu anasema kaeni hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akachukua wanafunzi watatu, akaacha hao wengine pale wakichunga. Na alikuwa amewaambia mwenye hana panga auze joho yake anunue upanga, kwa sababu limetangazwa hali ya hatari. Yesu anatakikana dead or alive, akiwa hai ama amekufa. Vile ilikuwa kazi ya Mayahudi na Warumi kuua manabii wa Mungu. Wamejaribu kuua mpaka mtume, lakini hawakuweza. Yohana Mbatizaji, Yahya walimkata kichwa. Babake Zakaria walimkata vipande viwili. Manabii wengi waliwaua.
Nani anapanga hii maneno? Ni shetani. Na ndio unakuta wafuasi wengi wale wanaitwa mailuminati, wale mambedefo worshiper, alama yao kubwa kwa shingo ni msalaba. Tuache hiyo kwanza, twende na andiko. Ni hata niende kule nikaombe. Akamchukua nani?
Petro na wale wana wawili wa Zebedayo akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akaanza ndio
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa,
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa, mkeshe pamoja nami.
Ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Akafanyaje?
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
Yesu akasujudu akasema, ya Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Anaomba Mwenyezi Mungu usiku amuondolee hicho kifo cha laana, kifo cha msalaba, kwa sababu msalaba ni alama ya laana. Ukitaka ushahidi, kiti iko pale ya maswali. Nabakisha maandiko mawili, 19:10 Ufunuo. Wajua tukiwasomea Qur'ani watasema hiyo ni Qur'ani ya Waislamu. Ndio nasikiliza Waislamu, mashaallah. Wallahi mtakuta malipo ya kukaa hapa pahali anatajwa Mwenyezi Mungu. Wanasema lau mungekuwa mnakuja kila siku. Ndugu zetu, kwa sababu Qur'ani inasema Wakristo ni ndugu za Waislamu. Wale viongozi wenu ndio huwa wanatia chuki na wanatia uadui. Lakini Qur'ani inasema, hebu nipe kwanza 8:582 Qur'ani, alafu tutaenda ile 19:10 sijasahau.
Nimeifungua Biblia.
Suratul Maida aya 82.
82 utaona walio karibu kabisa katika urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni kina nani? Wakristo wangapi wanasikiliza mkutano wetu? Mzee, hebu njoo, hebu kuja. Sasa unaogopa mimi unaogopa nini? Mimi nakuitia uzima wa milele unakataa. Na Mkristo mwenye simu, unajua Yesu anasema ukimkana mbele ya watu, naye atakukana mbele ya Mwenyezi Mungu. Subiri Yesu akakukane bro. Mkristo gani haogopi? Mkristo hii dini gani ya kuogopa hii? Ako wapi? Hakuna.
Niambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
Naam. Sikilizeni nyinyi, mnaulizwa Wakristo wangapi tuonyeshe njia kwenda uzima wa milele, mnaogopa. Na mimi sidhuru. Si makarao wamekuja wamesimamisha gari hapa, kuna kitu wamefanya? Sasa unaogopa nini? Serikali yenyewe inajua tuko hapa. Na wanajua hii kundi ya muhadhara kazi yao ni kuhubiri amani, kuleta Waislamu na Wakristo pamoja. Hiyo ndio kazi yetu.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Nyinyi ambao mnatuambia haleluya, Bwana asifiwe, unaanza kutoa ushuhuda. Nilikuwa mlevi sana, nimeokoka, nikakutana na Yesu kwa mtaro. Yesu anafanya nini kwa mtaro? Nyinyi ambao kwamba mnasema mna ushuhuda wa Yesu, Biblia inasema mfanyeje? Ukweli ukiingia, uongo lazima itajitenga, na nuru ikiingia, giza lazima itoweke. Sasa 19:17 wale walioshuhuda na wa Yesu wanakuja kutoa ushuhuda.
Haya.
Haleluya, Bwana asifiwe. Naitwa Jenny Jerry, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikuwa malaya sana. Sasa unatangazia nani? Tukufanya nini wewe? Wewe ndio huko kwetu. Nimetembea na wanaume wengi, nimeenda mpaka Maraba, mpaka Busia, nimeenda na sijaiona mwanaume kama Yesu. Yesu ni kiboko yao. Nalala na Yesu naamka. Walio na ushuhuda wa Yesu 19:10 nasema wafanyeje?
Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10.
10.
Haya, inasema hivi, maandiko matakatifu wanasema ni maandiko matakatifu ya Mungu. Inasema hivi, maandiko yanasema hivi katika Biblia, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akanambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki.
Nimetaka 19:10 Muhammad.
10 ni Ufunuo ama sio?
Nataka 19:10 Ufunuo, usiende 22:8.
Ndio hiyo hiyo, ndio mwalimu, ndio hiyo hiyo.
Basi rudia.
Haya, nitarudia tena. Nirudie 9, si ndio? 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akanambia, angalia, usifanye hivi, Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii, na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, na wale wapi, na wale
Na wale Muhammad ulikula daku?
mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Si unaona sasa unanikorofisha soma.
Mwalimu Saumu, basi Saumu ilikuwa imenishika sana, leo ilikuwa kalikali. Inasema hivi, maandiko yanaendelea kusema hivi, walio na ushuhuda wa Yesu
Walio na ushuhuda wa Yesu wafanyeje?
wamsujudie Mungu.
Anasema kama una ushuhuda wa Yesu umsujudie nani?
Mungu.
Hii ndio ibada Mwenyezi Mungu amechagua ya kuweka kichwa chini. Hii ndio heshima Mwenyezi Mungu anataka apewe, sio kukaa kwa kiti na kukaa kwa meza kama uko kwa hoteli. Nyumba ya Mungu haina viti, haina meza. Nyumba ya Mungu haichanganyikani wanawake na wanaume. Ukiingia nyumba ukuta wanawake na wanaume, hiyo sio nyumba ya Mungu, toka huko. 22:8 Yohana. Ile ulikuwa na
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 22.
hapo, subiri brother, amejishika, inaitwaje wewe? Ni Muislamu? Wewe unaangalia. Amejishika hivi. Huyo.
Aya.
Kuuliza tu kama ni Muislamu na bro.
Aya.
Wewe ni Muislamu? Hata sisikii.
Hebu tuone Waislamu ambao kwamba wako hapa.
Hebu niambie kama ni gavana jana Nadhifu Jama angekuwa hapa akuulize wewe, hebu kuja hapa. Ungekanyaga hao watu wote ukikimbia na yule hakuna kitu atakupa, labda akupe pesa na utakula itaisha. Mimi nakuitia kitu. We bro. Huyo mtu ni Muislamu kweli? Basi sijakwambia uende, mimi sijawaambia waende, sijawaambia muende, kaeni msikilize. Msije mkasema hamkuambiwa. Macho ine. Muislamu? Mashaallah.
Na upande ile.
Mimi natafuta maswali bila najiamini na maandiko.
Hebu Waislamu ni wangapi? Pale tuone. Waislamu, yani kila mtu. Mashaallah. Hebu Wakristo tuwaone. Wakristo wanaompenda Yesu, wanaojivunia kuwa Wakristo, wanaamini dini yao ni ya kweli kabisa, tuwaone Wakristo. Kwa hiyo walioko hapa wote hawaamini ajiamini.
Maandiko yanasema muoga haingii kwa Mungu.
Hai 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 hai. Hey.
Na ukitaka tutakusomea. Soma 22:8.
Inasema hivi maandiko katika Biblia. Inasema hivi.
Nami Yohana.
Kisha akanambia, nami Yohana.
We soma vitu. Soma vitu vimeandikwa Muhammad, wacha warere yako bana.
Haya, inasema hivi, nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo.
Ndio.
Na hapo nilipoyaona na kuyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu yake malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndio.
Naye akanambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
Hapo sikizeni iliandikwa wa Kristo. Unajua makanisani hamsomewi. Mnaambua matohoho huko, mtu anaongea mambo yake, mwisho anakuitisha sadaka, mtu ako na gari, mtu ako na nyumba, mtu ako na akaunti, bado mtu akibarua ati anampelekea. Hiyo sio sadaka, hiyo ni wizi. Kwa sababu sadaka inapewa maskini. Kuna Kikuyu moja kule Nairobi ana kanisa inaitwa Neno, anaitwa Ng'ang'a. Anakuambia kanisa yake bila elfu usiende. Juzi Disemba, lakini mimi nashukuru Mungu nilitoka huko. Aliuzia Wakristo mkate shilingi 200 kanisani na ndazi 100. Wale Mungu ataenda kuwauliza kwa
Na cabbage, na cabbage 200.
Mungu ataenda kuwauliza kwa kutokutumia akili. Kwa kutokutumia akili mlionazo, yani shuleni uko tayari uende mpaka university, lakini kutafuta ukweli wa dini ya Mungu hiyo huna time. Ni kuongea kizungu. Mimi na ndugu yangu mkubwa sana kwa serikali na hatupatani, hatuelewani. Yeye ni mkubwa wa makanisa. Yeye ni accountant, district account, county accountant, anapiga mahesabu ya pesa, lakini anaenda kanisani na kuambia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Na ni mtu ana degree, sijui ya accountant, sijui ya nini. Mungu ataenda kuwauliza Wakristo na kuwaadhibu kwa sababu aliwapa akili watumie, na akatuma mitume na manabii, na bado akajalia watu kama sisi tunajitolea kutoka mbali kuja kukufikishia maneno kama haya, na hatutaki kitu kwako. 22:8 inasemaje? Nami Yohana ndimi nilisikia na kuyaona mambo hayo.
Inasema hivi, nami Yohana Ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka mbele ili nisujudu na miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Naam. Mbele ya miguu ya malaika yule. Ndio. Ehe.
Naye akanambia, angalia, usifanye hivi.
Mimi
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale waishikayo maneno ya kitabu hiki
na wale wasikia maneno ya kitabu gani?
Biblia, wamsujudie Mungu.
Wafanyeje? Angalia, Biblia inasema Wakristo wasujudu. Lakini haya maandiko wewe somewa kanisani. Unaambiwa bila Roho Mtakatifu huwezi ukaelewa Biblia. Yaani Mungu anachagua ampe yeye Roho Mtakatifu awanyime nyinyi. Wanajua ukisoma Qur'an, ukisoma Biblia vizuri hauwezi lala hiyo dini wanaita Ukristo, na Ukristo sio dini. Kristo maana yake mtu wa mafuta. Bro, anasikia raha huyo. Hebu njoo mwenye uko na Marvin, hebu kuja. Wewe. Ndio, hebu njoo. Ndio mimi najua. Na wewe mwenzako njoo naye. Kwani unamwacha? Bro, njoo ni nyote wawili. Vipi? Maniu, Cape, unasemaje huko? Mko namba ngapi?
Haya.
Bro, njoo unisalimie. Uone amenisalimia. Vipi, unaitwa nani kaka?
Weka arra arra.
Naitwa Yakub.
Sasa wewe mwanaume angalia vile uko na kifua na nini. Mimi hata ni mzee, angalia ndevu nyeupe mimi nini. Angalia mkono shika hivi. Unaitwa nani bro?
Mrefu.
Wewe ni mrefu?
Ai.
Ah, wewe ni mfupi, mimi ndio mrefu. Unatoka wapi? Mimi natoka Kiambu County, mimi ni Mkikuyu, lakini Muislamu. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Tharaka Nithi.
Kwa kina Kindiki Murome, hebu kuja.
Ai, huyu ni wetu mwalimu.
Kako ratere Murome. Gote Mantone Mahamudu na Chwale wamechukua funda moja ya mia. Anakuambia wamechukua funda moja.
Ayo, ayo.
Hawezi kukwambia moja kilo moja ya miraa Murome ya itawaka ngeta. Epuka hapo, epuka hapo Murome.
Unakaribishwa ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu, Mkenya mwenzangu huyu.
Unatoka Tharaka Nithi.
Tunampenda sana. We love you so much.
Mlinitupa nje.
Welcome to our muhadhara.
Nilitupwa nje mimi ukawekwa wewe. Tuache, ebombe maiki huyo Mtharaka Nithi.
Haya, unakaribishwa.
Murome.
Hey, poa.
Mambo ni ate kule baba.
Ndiye manto.
Kule ndeto Murome.
Ari ndiye manto no mpori.
Wote manto Murome. Kule ndeto.
Eh, no mpori. Ah.
Mimi nakuuliza hivi.
Ah.
Tharaka Nithi.
Ah.
Mnasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Murungu? Murungu omoe.
Eh?
Maana yake nini?
Hapa sijui maana.
Murungu omoe, kwani Tharaka Nithi wanaongea lugha gani? Sasa si unaona hakuna tofauti. Una swali lolote la kuuliza?
Ah, sina swali.
Mimi nikuulize.
Niulize.
Dini yako gani?
Ah, mimi sina dini.
Wacha tukupatie. Amesema vizuri. Wacha tupatie. Mpe msomaji. Msomaji. Mpe. Naam. Mrume, wachana hii watu. Unajua ukiwa kwa uwanja unacheza mpira, ukishughulika na mashabiki mtafungwa bao. Wachana hii mtu ya Arsenal. Wachana watu ya Man U.
Ah, poa.
Sawa?
Haya.
Hapa tunazungumza maneno ya Mungu, sio? Wao wamesema huna dini.
Ah, sawa. Sina dini.
Na kazi yetu tunapatiana dini free of charge bila malipo. 626 Qur'ani. Chukua dini.
Qur'ani 6
126.
inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul An'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Qur'ani 601
Na hii ndio ilikuwa dini ya watu wote wa Afrika kabla hajakuja mzungu. Na Mungu wake mzungu na malaika wazungu na Yesu mzungu na shetani mweusi kama mimi na pembe mbili na mkia.
ai
Na Mwafrika akapewa picha na akaweka kwa nyumba. Na ukaambiwa lazima uongee kizungu. Ukiongea kizungu na uvae suti na tai, wewe ndio umeendelea. Lakini ukivaa kanzu ufunge ndevu wewe ni gaidi. Angalia vile alikuja kuchezea watu akili. 626 Qur'ani.
inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema hivi, na dini hii na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii Abombe. Qur'ani inasemaje?
Korani ya Burundi.
Na hii dini si usome.
Swiss.
Haya, Mwenyezi Mungu anasema hivi, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe. Inasema na hii dini ya Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyofanyaje? Chukua maiki. Iliyo?
Nyoka.
Kwa hivyo dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje?
Nyoka.
Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Mpe huyo 2278 Qur'an.
Inasema hivi, bila shaka ni sura Al-Hajj sura ya 22 aya mwisho 22:78.
Aya mwisho.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni.
Soma vizuri. Yeye Mwenyezi Mungu ali,
Haya,
ukisema ame
Aya, bismillahir rahmanir rahim. 77 78.
22:78.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Naam. Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Hebu rudia. Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu.
alifanyaje? Mpe. Nani alituita sisi Waislamu?
Mwenyezi Mungu.
Na wewe
Mwenyezi Mungu.
amekuchagulia dini gani?
Islam.
Si utani bro. Sawa?
Ni ukweli.
Unajua wengine wanaona kama ni utani. Sisi tumetoka mbali, tumesimamisha shughuli zetu Ramadhani mzima tujakuwa manyumbani.
Hapo ni ukweli.
Unaona?
Sawa.
Lakini ukiitisha andiko, wapi Mwenyezi Mungu aliita watu wa Kristo? Hakuna. Lakini katika Qur'an anasema na hii dini ya Uislamu. Hebu mpe huyo. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuchagulia dini hii.
Aha.
Oh, naye anakaa hapa.
Naam.
Anasema unajua Yesu anasema hubirini injili kwa kila kiumbe.
Aha.
Anasikiza injili.
Kweli.
Nipe 5:3 Quran, al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Leo hii
Mashaallah, nampeleka hivi nyumbani.
inasema bismillahir rahmanir rahim. Leo hii nimekukamilishieni 5:3.
Sawa.
5:3 Al-Karim.
Maneno aliyosema Mtume Muhammad katika Hijjatul Wadaa, hotuba ya kuaga.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema al-yawm, leo, akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu, dini imekamilika.
na kukutimizieni neema yangu,
Na Mwenyezi Mungu anasema ameitimiza neema yake. Hii neema ni nini? Maliza.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mpe. Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe dini gani?
Islam.
Wewe uliumbwa na nani?
Na Mungu
Ingia Uislamu free of charge, hatukulipishi kitu, hatukuishi hata shilingi. Tukupe mwalimu hapa, nisikize, wacha kumpa huyo maiki, si unisikize.
anakusikia.
Unaona?
Niambie.
Tukukabidhi hapa msikitini uanze kusoma dini ya Uislamu. Ni dini ya kusoma. Hata mimi niliingia, nilikuwa sijui kitu. Na ukiingia Uislamu utaona ni pahali ni kama ulikuwa umefungiwa kwenye giza. Ukisilimu uanze kusoma ndio utaanza kuona mambo ya ukweli wa mambo. Kwa sababu asiyekuwa Muislamu akiwa hai amelala, akifa ndio anaamuka. Ukifa uwekwe kaburini, uanze kuulizwa na malaika, amani rabuka, nani Mungu wako, nani mtume wako, hapo ndio mnaamuka. Lakini ukiwa Muislamu, si unaona watoto wa Kiislamu, si wanaenda madrasa?
Ni ukweli.
Wakristo wana madrasa ya kufundishana Biblia. Kuwa Muislamu bro, na kuwa Muislamu ni kutamka maneno. Ukiwa tu hapo uingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, ujiokoe na adhabu ya moto. Na Mwenyezi Mungu ameahidi. Ameahidi nini? 40 40 Qur'an. Uislamu ndio dini ya, usije ukadanganywa na Mungu. Waislamu dini ya ugaidi. Wale ni mapropaganda, muchukie dini ya Mungu, muingie dini zao hazina mpango wowote, dini hazina Mungu, hazina mtume, hazina kitabu.
40 40. Bismillahir rahmanir rahim.
Hata Trump mimi nampenda sana, wakati aliingia rais Amerika alisema hii pesa inaenda Afrika ya mambo ya ukimwi, funga, waache zinaa. Hii mambo ya ugaidi funga, si ndio tulianzisha ugaidi? Na walioanza ugaidi kweli ni maadui ya Uislamu. Ndio Uislamu ionekane dini mbaya. Na Mungu anasema ukiua mtu ni kama umeua watu wote.
Na utaenda motoni. Unaona eh? Haya, soma.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Ndio. Hapa kuna sharti, ukifanya mema
akiwa mwanaume au mwanamke
naye ni
Muislamu, basi hao wataingia peponi.
mpe. Mungu ameahidi Waislamu wataingia wapi?
Peponi.
Na wewe unataka kwenda wapi?
Peponi.
Unajua kinyume cha peponi ni wapi? Ni motoni.
Sijui.
Kinyume cha peponi ni motoni.
Motoni.
Hata Yesu anasema, hata ingawa niko Misri amini, hata wakati alisulubiwa, ingawa ndio maandiko ni hakuna kitu kama hiyo. Hata aliambia yule mwizi, yani mwizi, Yesu anamwambia mwizi, leo hii utakuwa nami peponi. Yani waizi wakati wewe unaingia peponi. Ni maandiko ya uongo hayo. Kinyume cha peponi motoni. Wewe unataka Mungu akupeleke wapi?
Peponi.
Na sharti lazima uwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Sasa unasemaje? Si hatukuitisha hata shilingi, na Uislamu hauitishi hata shilingi. Si kama Ukristo hata ukitaka kubatizwa uende utoe 500 ya kadi, ni kama unaenda sijui nini, ni kama ni daktari. Kule ni biashara zinafanyika bana. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno. Unasema naamini, nakiri kwa moyo Mungu ni mmoja, unaamini Mtume Muhammad aliyetumwa na Mungu kwa watu wote, unaingia katika Uislamu, unakukabidhi pale kwa imamu, unaanza kufundishwa dini ya Uislamu, unaanza kuswali. Simple.
Hebu nikuulize, niko na swali.
Niulize. Hapo sasa, na ndio niko hapa.
Mbona Wakristo wanatoa sadaka kwa nini?
9:14 Wakorintho wa kwanza ni kwa sababu hiyo Paulo ndiye aliambiwa watoe. Alafu tuangalie Yesu amesemaje. Paulo ndiye aliwaambia. Aliwaambiaje Paulo? Kwa sababu Paulo ndiye mwanzilishi wa Ukristo akiwa na shetani.
Anasema hivi, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale
Wafanyao nini? Wafanyao nini?
waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Wafanye nini? Mpe, ndio wanaitisha sadaka. Lakini Yesu anasemaje? Hebu nipe 7:7 Mathayo.
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. 7:7.
Nafikiri ndio hilo andiko.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Mimi nataka 7. Ni 15 mmepata bure.
Ombeni. Hiyo ni 15.
15 hao na shara.
Hao tena shara.
15, 15.
Ndio hiyo.
15 tutateremka nayo mpaka chini kule. Hao tena shara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Naam. Ndio.
Mmepata bure, toeni bure.
Fanyeni nini? Mpe. Yesu anasema mkihubiri mfanyeje?
Toe bure.
Hapa unaona tukiitisha kitu.
Urongo.
Sababu sisi ndio tunafundisha mafundisho ya manabii. Walikuwa wanafundisha watu namna ya kupata uzima wa milele. Lakini hawa wafuasi wa Paulo amesema mwenye anahubiri injili ya Paulo apate riziki yake kwa hiyo injili.
Jiri.
Na unajua injili ya Paulo, sababu kuna injili tano kwa Biblia na Wakristo wajui. Kuna injili kama aliandika Mathayo ina chapter 28. Injili kama aliandika Marko ina chapter 16. Injili kama aliandika Luka ina chapter 24. Injili kama aliandika Yohana ina chapter 21. Na kuna injili ya Paulo 8. Injili ya Paulo hiyo ndio Wakristo wote wanafuata. Lakini injili ya Yesu ilikuwa inafundisha Mungu ni moja na Yesu mtume wa Mungu. Ilikuwa imeteremka kwa lugha ya Aramaic, ikaharibiwa na Mayahudi, Wakristo hawajui. Timotheo wa pili 2:8.
Kitabu cha Timotheo wa pili 2 kuanzia 8.
Timotheo sio kitabu, ni barua ya Paulo mtume kwa Timotheo. Anamwambia mpaka piga pombe. Paulo anasema ingia kwa baa kunywa pombe.
Ambayo inasema hivi: mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, Wa uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu.
Mpe. Paulo anasemaje? Mkumbuke nani?
Mungu
Hebu mrudia tena. Hebu wewe mtu wa kutoka Tharaka Nithi, hebu sikiza andiko linasemaje. Hiyo ni Paulo ameandikia Timotheo, kwa sababu Paulo alihubiri Ukristo kwa mabarua. Wakristo wameamini kitu ambao kwamba hakuna kitu ya kupangwa juu ya meza. Paulo aliandika mabarua akahubiri Ukristo kupitia mabarua. Soma tena.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu.
Mpe. Injili ya Paulo inasema ukumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika nani?
katika wafu.
Kama inavyo injili ya nani? Injili ya Paulo.
Paulo.
Na Paulo alikuwa ni Mrumi, na Warumi hawatahiri, na Mungu anasema wanaume watahiri. Wewe si umetahiri? Unafuata injili ya wasiotahiri kupeleka wapi?
Nimetahiriwa. Hakuna mahali.
Kwa Muislamu Mtharaka Nithi, hiyo ndio dini ya haki, hiyo ndio ujumbe tumeleta hapa. Sababu tunaendelea kufunga. Tunataka kufunga. Time Waislamu wanataka hebu angalia raha iliyoje. Waislamu wanaswali swala tano, Mungu anawalipa. Waislamu wanafunga kama saa hii pesa imejaa kwa mifuko, chakula kimejaa kwa fridge, lakini Mungu ametuambia tusile. Tunafunga, ibada inaitwa saum ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, Biblia inajua hayo maneno? Hebu mpe huyo kwanza nifundishe. Hebu nipe 283 Qurani kitambo tufunge, naona time imeisha. Wala mimi nahurumiaga Wakristo wenye niliacha huko. Na mpaka muwe Waislamu ndio tutajua haki. Viongozi wenu wao wako pale kwa sababu ya biashara. Mtu ako na gari, ako na nyumba, ako na mapesa, ako na nini, na bado anaenda kuchukua sadaka. Na nani alisema sadaka inapoa mtu ana uwezo na sadaka inapoa maskini? 283 Qur'an.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu.
Hebu rudia, mmelazimishwa kufunga nini?
Saumu.
Hebu mpe. Tumelazimishwa kufunga kitu inaitwaje?
Saumu.
Wewe unajua saumu ni nini?
Sijui, nataka mimi mwenyewe.
Haya, Isaya 58:5 ndio utajua. Unajua nyinyi hamsomi maandiko mpaka tuje tuwasomee.
58:5 kitabu ni Isaia inasema hivi: je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Ni nini? Mpe. Mungu anauliza kufunga namna hii ni nini?
Saumu.
Na Qur'an imesema mmelazimishwa kufunga nini?
Saumu.
Sasa hiyo ndio kufunga kula nyama, unakula maharagwe juu ni karibu na mwisho wa mwezi huna pesa ya nyama. Mungu anauliza kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Unajua watu wanafunga mwezi gani?
Sijui.
36:9 Yeremia. Lazima utajua leo hapa. Andiko la mwisho.
36 aya yake ni ya 9 kitabu ya Yeremia.
Andiko la 9.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
Ndio. Mpe. Kenda ni ngapi Mrume?
Mwezi wa 9.
Hebu uliza Waislamu Ramadhani ni mwezi ngapi hapo? Hebu uliza hao.
Mwezi wa gani hiyo?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
9, mwezi wa 9.
Na Biblia inasema mwezi wake?
Mwezi wa kenda.
Kenda ni ngapi?
9.
Haya, walifanyaje kule kwa kina Yesu? Mpe amalize.
watu wote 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 waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana Mungu.
Ndio. Wakafanyaje? Mpe, wakapiga mbiu, yani wakatangaza kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga nini?
Saumu.
Nyinyi mnafunga? Wakristo na Biblia tofauti ya mbingu na ardhi. Chance ya mwisho, uko tayari kuwa Muislamu? Utamke maneno wewe Muislamu, hatulazimishi mtu sisi. Bas, wama alaina ila albalagul mubin. Na tunaambiwa la ikraha fi din, tusilazimishe mtu kuingia katika Uislamu. Wewe ukiona ukweli alafu uukatae, utaenda ulizwa na Mwenyezi Mungu, ulipata ukweli wangu ukafanya kibri, makao yako ni huko motoni milele. Sisi hatuko huko. Wakati wote ukijisikia ama akili yako ukiona utakuwa Muislamu, msikiti uko pale, nenda uliza imamu ama uliza Muislamu yoyote, mimi nataka kuingia katika Uislamu, watakuelekeza. Abbas, nafikiri jo uchukue kipaza sauti ufunge. Nafikiri Amira atawaambia tuko hapa siku ngapi inshallah wa taala, kwa sababu leo ndio tumeingia, tumetoka safari na tukaanza. Mimi nitakomea hapo nikisema subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kabla sijashuka, mimi huwa nasema kama kuna mtu labda nikatamka neno akakasirika ama akaudhika, naomba msamaha, haikuwa nia yangu, labda ni ulimi uteleza. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Haya, assalamu alaikum.